Hello, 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 hello. Tena, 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 tena. Yeah. Sasa wacha tuende kwa really business on my professionalism ya kuanalyze, si ile professionalism yangu hiyo tunaachiaga pale, and then tuende kwa hii ya Bravo. Nimeona everything like seriously, Bravo. Okay, he introduced himself as an unseen man. And hizi ni mambo ni spiritually, this is a spiritual thing. Mnaona the guy amejijaza sana, manake anajua watu wake mahali wako wanaweza wakafanya any magic na anaweza peperuka. Unaona? And ninataka yani ile kupea watu hope ni unajua kuna Mungu mbinguni. And if God was there wakati huyu mwanaume alikuwa anashikwa, tulikuwa tunamuona akituma video akithreaten Senior David na baba yake, akimtesa na akitesa kina Gerard. And yeye mwenyewe aliona he owned the whole world. But because there is someone, there is that God, uncreated creator, the God who is in above, not abroad. Kama alikuwa katika hili jambo na huyu mwanaume akashikwa, hata tuliona Mfalme Bonoko, yeye alisema ako na nguvu na akajigonga kifua na akasema mimi siwezi nikakufa. That is what he say. Na tulimuona akikufa na tulimuona akisurrender. Then who is God? Mi najua many people are very worried and watu wanasema muue, muue, muue. Na mi niliwaambia jana, don't come for me. Hata mimi ningependa auliwe, manake ameua watu wengi sana. But kuna ile wisdom must be applied for everything. Kwa sababu huyu mwanaume anaweza kuwa nini, ile information ambao they are gathering small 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 detail there and there kwa mobile yake. Mmesikia kulikuwa na mtu ambaye ni mafingumu, sijui mafingumu, kulikuwa na mwingine sijui black white, sijui white, something like that. And you can hear all those people, they are using numbers za Europe. Kulikuwa na ya Australia na kulikuwa na ya German, na pia kulikuwa ile chorea alikuwa anatumia ilikuwa ni ya UK. So ukiangalia hapa hivi, this is a spiritual thing. We need to look at it very very well. Najua amefanya a lot of threat. Amethreaten DCI Fred, our tireless general, na pia amethreaten Senior David. And I'm so grateful. These people, they believe in God. And they can use their magic, these people, to do whatever they want to do. Like, nimesikia hapo hivyo Bravo akiambia DCI Frederick, you will work for me. And we need to pray about that because prayer is everything. Na kama prayer is everything, then everything will happen kwa uwezo wa Mungu. Na ndio nimetangulia kuambia, kama huyu mtu alishikwa kwa uwezo wa Mungu, na kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo in everything muombe na msikuwe na ile wasiwasi ya kujijibia maswali. Huyu mtu amepeperuka. Nimeona kwa nini some of analysis, mwingine alisema alipeperuka. Mwingine alisema alipeperuka na akaenda. Yeah, it is possible na hawa watu. Lakini kwa wale ambao tunamwamini Mungu, kuna kumwamini Mungu na kuna kunini kupungukiwa na imani. Na unajua tukipungukiwa na imani, hata tukilala tutaona huyu mtu bado hayuko, ameshaenda. Mwenyewe Bravo anaamini he is there observing them. But for me I believe he is there so that those ambao wameshikwa mateka, ama inaitwa mateka ni captive, yeah? Ambao wameshikwa mateka waweze kukombolewa. Yeye anasema ako na haki ya kuishi. Na of course hata wenye wameshikwa mateka wako na haki ya kuishi, na kama wako na haki ya kuishi, wacha kwanza aishi hizo dakika zake kidogo, masiku zake kidogo, ndiye aweze kuprovide all those people.
Watu 50 kama vile mumesikia wamesoma kwa ile mobile. Hawa si watu wadogo, hawa ni a lot of people. Na anaweza kuwa anti yako wewe ambao unanitazama hapo, ama wewe unatazama hiyo program ya Senior David. Anaweza kuwa labda ni one of your relative. Anaweza kuwa labda ni kaka yako alitoroka, alipotea kitambo sana. Ama anaweza kuwa mtu mwingine ambaye unamjua, ama jirani yako. Kwa hivyo huyu mtu kutokuuliwa, Mungu, God he is also in this and he want kujidhihirisha. Na ndio unaona nini, sisi watu ambaye ni wapesi watazamaji lazima tuogope kidogo, lazima tukuwe na ile wasiwasi like what is going to happen, like huyu mtu lazima angeuliwa. In the realm of the spirit, God is still working in this case. Na kitu moja mkitaka hata mujue, mtu kama Senior David, he is a man of God. That is what I believe. And he is a prophet of God. Mi nakumbuka hata wakiwa Mombasa, wakati Mungu alimuongelesha pia wakiwa pale kwenye maji ule usiku, ile usiku ilikuwa mpaka ule mwanadada akashikwa pale hivyo. That is even the day I believe there is God who speak with the Senior David. Na alisema siku mbili hasitaisha watakuwa wamepata baba yake na Jared. And exactly 2 days it happened na walimalizana na hizo mission. That is God. And then kama nani Bravo alikuwa anasema hiyo kofia alikuwa anasema isitolewe na msiguze, manake hiyo ndio itakuwa the end of you. By the way, hata alituambia hata sisi wapesi watazamaji tukiona uso wake ama hiyo kofia ikitolewa tuone, that is the end of us. It is not the end of us. The devil cannot sit there threatening us. We are child of God. We need to apply the blood of Jesus all of us. All over our body, our mind and soul. Because Shetani hakuna siku anaweza akakuja aanze kuleta Madrid ambayo inaweza yani ifanye watu baka nini, yani unaogopa. Huyu bado ni mwanadamu. Ye mwenyewe anasema ye ni mkufi kwa sababu anataka hawa waogope. But I am so thankful. Senior David ameshika hiyo kikofia, amekitoa, amekirarua. And there is also one thing I love about Senior David. Yani Senior David yani anasikia tu amshike. Kuna mahali alimshika pale pale hivyo kwa upande wa siri, yani akamfinya hivi. Kama ni mkufi mbona anasikia uchungu? Jiulize tu. Hata kama ni wewe. Kama huyu mtu ni mkufi, mbona anasikia uchungu? Even if it is you, ask yourself. Aliwekewa ile inaitaka aje ile electricity wherever, ile ndrrr, shi, ile inatumiwa na Suka Bella. Z, Mbona anasikia uchungu kama yeye ni mkufi? Juu mkufi asikiagi uchungu. So huyu mtu ni only threat, he's threatening these people so that they will be afraid to leave everything. To leave what? To leave everything. But because God is God, this guy kuna mahali itafika. Kuna siku itafika. Lazima hata yeye atakufa. Kwa sababu watu ameua ni wengi na kuna mioyo already inalilia kule baharini. Mahali walikuwa wanasema wanaenda wanarusha watu kama 50 hivi. Kama ule kijana alisema sijui wameshaua watu 120 na wakaweka kule kwa maji, ni chakula ya mamba, ni chakula ya nini. So you can imagine. So this guy, even if he's going to live, he can't live with peace. Why I say that? Manake hizo moyo, hizo nini, hizo nini roho bado zinalia. Zinalia. You know? So huyu mwanaume hawezi akakaa na amani. Ile kitu wanafanya, wanatumia nguvu za giza. Wanatumia nguvu za giza na wanaona ni kama they are everything. They are everything. They are everything, but they can't be everything because there is a God who has everything. Mganga kama huyo ambaye amesema anaweza akafanya magic, he can't do nothing. Kama Mungu amewezesha hawa watu wakaenda mpaka Malindi. These people first walikuwa wana threaten wakiwa sijui area 1, sijui area 3, sijui what.
And at the last walipanda ndege wakaenda wapi? Malindi. Na the last God amewezesha our DCI, amewezesha Senior David na the whole team, wakaenda wapi? Mombasa. And that is why I say that is the power of prayer, that is the power of God. Na ndio maana mnaona kila kitu iliwezekana kwa imani. So mganga hana nguvu, maroho za shetani hashina nguvu. So Bravo hata saizi, hata kama anaonekana vile yako, anaonekana ako na nguvu, Lakini kuna nguvu ambazo zinashinda nguvu zote. So this guy atakomeshwa na nguvu za Mungu. And we continue praying for our DCI and Senior David. Hizo matishio wametishiwa, like you will come working for me. It will never happen in the name of Jesus. So we keep on, covering them with the blood of Jesus. We keep on saying thank you, God, for protecting them. Mungu awafiche katika hemaya yake, awafiche kwa mabawa yake, wasiweze kuonekana. Hata wale waganga wakiangalia kwa vioo wasiweze kuwaona. Wakiangalia kwa vioo zao wanaona giza katika jina la Yesu. Wakienda kuwa hizo vioo zao wote wanasambaratika wote katika jina la Yesu. Wanapatwa na mtetemeko wa ardhi. Unajua kuna Mungu, Mungu ambaye ana nguvu zinashinda nguvu zote. Me, that is what I believe, and I believe in the power of God. Eh? So tushidi kuwaombea na tushidi kumwambia Mungu asidi kuwaongoza na asidi kuwapea wisdom. Manake kama kuna mambo ya Mungu anafanyaga kwenye siri, lazima kuna kitu Mungu anafanya kwenye siri. Shetani anafanya yake kwenye siri, naye Mungu anafanya yake kwenye siri. And wakati wanaenda kukutana, ni nani atakayeumia? Ni shetani, manake shetani hakujiumba. Eh? So hizi ni nguvu zao walijiumbia. Hakuna nguvu walitengeneza. Ndio unaona mtu kama anaitwa nani huyu Bravo, alimpatia mtu kama Charles, anampatia ati kitawi hivi, anampatia kitawi, anamwambia ati ninakuhapisha. Baka yani anamwadoin na kitawi Geshujue sijui ni ya ng'ombe. Vitu ambazo zimetengenezwa na Mungu, vitu ambazo zimeumbwa na Mungu. So that is why I can say that devil is a liar and devil will never win. And if we believe and we trust in God, devil will never win any battle. No, he will never win any battle. And that is why even those people ambao wametekwa mateka lazima watafunguliwa kwa jina la Yesu. Watatoka pale hivyo na watakuwa msaada kwa wengi. Watakuja waanze kushukuru Mungu. Wengine wao watakuwa watu ambaye watakuwa msaada kwa watu pia ambao wametekwa nyara. So tusiwe ya haraka kusema ukweli ati tuseme auliwe, lakini kwa kweli hii vitu ikiharakishwa vizuri inaweza kuwa vizuri, manake uwezi ukajua juu naye shetani pia kuna vile anang'eng'anaga na watu wa Mungu sana. Tunaomba kweli Mungu asiweze kurusha hawa watu katika mateka nyingine, kwa sababu hii mission haijakuwa rahisi. Mimi kwanza ilini stress. Nilikuwa nasikia yani baka ilini stress baka my healthy. Kwa sababu ukiangalia watu vile wanaenda, waliingia kwenye maji, wakalala nje, wakalala kwa kipigwa na baridi. So you can see all those things. Ni kazi mbaya sana na ni kazi ambayo ilikuwa inaogopesha sana. So tuendelee kuomba. Mimi najua Bravo hana nguvu. Kama kuna Mungu mbinguni, huyo Mungu ndiye ataendelea na ataendelea kutenda kazi yake vilivyo. Unaona? Na Mungu ambaye anawapea kina DCI nguvu na anawapea pia hekima ya kuhandle everything, huyo naye ndio Mungu. Na pia Senior David naye, unajua kuna mahali ilifika nikacheka when I was watching akimwekea ile kikitu churr, chi chi, yani akimwekea anamchomelea, anamchomelea kabisa, hataki kujua ndrr, ndrr. I just loved that. I loved it. Senior David yani anajiripisha, inaitwa kama revenge, eh? Ding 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 ding. Na kama ni mkufi, mbona alikuwa analia? Kama ni mkufi, ndio ninawaambia Huyu mtu ni threat tu, ni threat tu za kidogo kidogo. Na ndio mliona hata DCI Godfrey wakati alikuwa anaua ule mganga wa Lisi, na alikuwa anajulikana kama mganga hodari na mayai zake, alisema huyu ni threat tu, mbona alimuua na nini na haku nini. DCI Godfrey aliomba tu. Mimi nafurahianga vile pia ye huyo DCI Godfrey huwa anamuomba Mungu, anaomba Mungu na Mungu anamsikia instantly. Alisema mimi siogopi vitu kama hizi, siogopi vitu kama hii ghasia. Alimpeleka wapi? Na hata huyo mganga alimfuata na alikuwa anawatishia wawezi wakapita hapo. Si alimfuata na alimfiatua. Kwisha. Kwisha. Saizi mtu amebakia naye ni Liz. Huyu ni gaidi mwingine ambaye ni familia ya Bravo. So anyway, mimi nashukuru sana. Wacha nisiongee mengi isikose radha. Nasema mbarikiwe na I think maombi ndiyo muhimu zaidi. Tutaendelea kuomba na tutaendelea kuombeana, maanake kama sio maombi hatungekuwa mahali tuko. Just a few weeks ago ama month ago, tulikuwa tunalia mpaka tunaona watu kama kina Gerard watatoka pale wakiwa wamekufa, ama watu kama Baba David tulikuwa tunaona watatoka pale wamekufa, lakini wametoka wakiwa wazima. Na pia wametoka, Gerard ametoka akiwa na kidini yake, hata Baba David alikuwa anaenda kutolewa lakini ametoka akiwa mzima. So huyo Mungu wa the last minute, that is God that tutaendelea kumshukuru. Huyo Mungu wa last minute, huyo ndio tutaendelea kusimama na yeye. Maanake that last minute matter a lot, matter a lot. Unaweza ukasikia ile last minute, na hiyo last minute ndio Mungu anashuka na malaika wake, anasambaratisha kila kitu, anafanya kila kitu kinakuwa useless, none and void. Yani anashuka hiyo last minute. Kama vile mliona the last minute Senior David bomu ingemupangura. Bomu ingemubomoa, lakini the last minute Mungu akamtumia mtu, na alimtumia mtu wake wa karibu ni DCI Frederick. Na akaweza kumuokoa. So that is God, the God of last minute. That is God that we want. Na mimi niliwaambia Gerard misioni kama ametolewa kidney. Kuna watu walisema wamesema wenyewe wamemtoa, na mimi nikawaambia I hope wanatishia hawa watu. Ebu angalieni, nilikuwa ninawa encourage and the last minute mumeona ametoka na figo zake zote. So that is God. Huyu kijana Gerard atatoka na atasimama akiwa strong na ataendelea na kazi yake na bado ataendelea kusave a lot of people. So that is the God we want, the God of last minute. That is God we want. Juu kuna Mungu ambaye anakujaga wakati mambo ambaye inaenda ni ile inaenda ile kufika ile mwisho kabisa. Unaona hii ni last minute, unaenda kuanguka, unaenda kuanguka, unaenda kuanguka. But that God anawadia hapo na hapo na hapo na hapo, ndio anakuokoa na kila kitu. That is a God we want. The God of last minute, ambaye hata kuachilia uanguke, hata kama ulikuwa unaenda kuanguka, hata kama shimo ilikuwa very deep aje, hakuachilii, bado atakuja na atakuokoa. So we want that God. Na kila kitu tukiweka Mungu mbele, me I believe kila kitu Mungu mbele, Mungu mbele, Mungu mbele, munaenda kuona miujiza mingi sana. Because niliwaambia hii, this is not the last nini, the last mission Senior David anafanya wakiwa na DCI Frederick. Mtaona nyingi. Hata hizi ni shadow, I'm telling you. Mnaweza stukia zile mission zingine zitakuja, zitakuwa hata zingine. Kuna watu bado wanalia huko kwa street, na wengine labda kesi zao ni ngumu hata kuliko hizi, lakini hii kesi iko saa hizi tunaona imetukalia kwa sababu imetukalia almost 3 months. Is 3 months ama 4 months, imetukalia for a long, huh? But it is coming to an end. Na hakuna kitu ambaye hakinaga mwisho. Everything has expiration date. Everything has expiration date. Usiwahi danganywa na mtu. And then mkienda kwa duka unasoma kila kitu, lazima imeandikwa expiration date. Ni nguo tu ambaye ikuwagi inaandikwa expiration date, lakini hii nguo kama hii bado kuna siku ita nini na itaharibika, itararuka. So hata hiyo iko na expiration date. Okay? So hata hii kesi inaenda kufika mwisho And I believe it is so soon as possible. Pew! God awabless sana na awapee weekend njema. Leo ni Friday. Mimi najua kuna wengine wataenda huko kwa kusherekea, msherekee mkiwa na amani na pia mujichunge msipatane na Bravo huko. Anyway, good night.